Haya, maisha haya ni mapito, maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha haya ni mapito, maisha haya. Maisha haya ni mapito, ndugu zangu, maisha haya ni mapito, rafiki zangu, tupendane pia tutende mema, tupendane pia tutende mema. Natafakari nafika mwisho, natafakari zidi ya maisha haya, tupendane tutende mema, tupendane tutende mema. Ipo siku mimi nawe tutapotea, na mali zote hizi zitabaki, familia zetu nazo zitateseka, na mali zote watabeba ndugu zetu. Hilo ni fumbo, wahitaji ulifumbue. Hilo ni fumbo, wahitaji ulifumbue. Sisi sote ni kweli tutakufa, sisi sote ni kweli ni wapitaji, sisi sote tuko chini ya jua. Sasa jiulize, utakufa kifo gani? Tena jiulize, utaacha faida gani? Na utapokufa utapokelewa na nani? Sasa jiulize, utakufa kifo gani? Tena jiulize, utaacha faida gani? Na utapokufa utapokelewa na nani? Ni huzuni, masikitiko, simanzi nyingi pamoja na historia. Alikuwaga na pesa nyingi, alikuwaga na mali nyingi, alikuwaga na pesa nyingi, alikuwaga na mali nyingi. Familia yako itasikitika, watoto wako watanyanyasika, watalia, watasononeka, wataumia, watanyanyasika. Soma Waebrania 9:27. Baada ya kifo Mbele ni hukumu. Sasa jiulize, utakufa kifo gani? Tena jiulize, utaacha faida gani? Na utapokufa utapokelewa na nani? Na matendo yako yalikuwa ya namna gani? Ndugu yangu,
Tenda mema, utalipwa mema.
Tenda mema,
Tenda mema, utalipwa mema.
Mama yangu,
Tenda mema, utalipwa mema.
Baba yangu, tenda mema sasa.
Tenda mema, utalipwa mema.
Dada yangu,
Tenda mema, utalipwa mema.
Rafiki yangu,
Tenda mema, utalipwa mema.
Kaka yangu.